Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alipokea malalamiko kutoka kwa wananchi ambao ni wakulima wa tumbaku ambao ni wakazi wa eneo hili la Luhafwe. Hao wananchi walikuwa 8 na waliuzia tumbaku kwenye chama cha ushirika kinaitwa Magunga AMCOS katika msimu uliopita. Lakini wakati wa utekelezaji wa malipo wananchi wale walipunjwa malipo yao. Walihangaika sehemu mbalimbali, lakini baadaye walipofika ofisini kwa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jambo lile lilishughulikiwa na tuliwapa ndugu zetu wa TAKUKURU ili washughulike na jambo hilo. Wananchi hao tunao hapa, na taarifa nilizo nazo ni kwamba wako wananchi 7 kati ya 8 ambao walifika kuleta malalamiko yao. Kwa hiyo leo tumekuja kuhitimisha baada ya malalamiko hayo kushughulikiwa na wenzetu wa TAKUKURU na wamehitimisha hilo tatizo. Kwa hiyo leo tumekuja kumaliza huu mgogoro, na maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yuko hapa kwa ajili ya kushuhudia wakulima hao wakipata haki zao.
Kweli msimu wa mwaka jana 2022/23 tumelima tumbaku tukalimia chama cha Magunga AMCOS. Tulivyolima tumbaku yuko wakulima 16. Kwa pale tumekopeshwa pembejeo thamani ya dola 26,000 na mapointi juu. Tumeuza ile tumbaku tukauza kwa thamani ya dola 32,000 na masenti juu. Kwa sasa basi pale walivyotoa deni lao lile wakaanza kutulipa sasa malipo ya awali, wakatulipa kwa asilimia sijui 30, baadaye wakatulipa kwa asilimia sijui 10 na ngapi. Kwa bado hela yetu haijakamilika, ndio tukapeleka malalamishi yetu kwa mkuu wa wilaya. Kwa sasa ile iliyobakia ndio mkuu wa wilaya akasema kwamba hili nitalishughulikia. Kwa sasa ilivyoshughulikia ndio amekuja kuhitimisha sasa kile alichokifanyia kazi.
Viongozi wa AMCOS hamkuwa waaminifu, mkawadanganya wakulima kwamba dola ilikuwa iko chini, si ndivyo? Mkawaambia ni 2000 na mia ngapi na 100 baada ya 2450. Huo udanganyifu ukome kuanzia leo, msirudie. Huo ni wizi, huo ni ubadhirifu, huko ni kurudisha nyuma jitihada za serikali za kumkomboa mkulima. Jasho la mkulima alifaidi mkulima mwenyewe, sio kiongozi wa AMCOS wala kiongozi wa serikali. Sasa ukiweka udanganyifu hatutaweza kukubali. Hiyo nalo mlisikie ninyi Magunga na ninyi mnaoanza kama chama kipya. Tunaelewana? Tunaelewana? Lakini kwa sababu kumekuwepo na hesabu ambazo hazieleweki kwa wakulima vizuri, leo tutalazimika tupate timu ya wataalamu ya watu 4 ambao watakwenda kupitia mchakato wote uliofanyika. Moja, wataangalia hiyo mitasari ambayo ilitumia kwenda kule, nani hakuwepo kwenye kikao, nani alikuwepo kwenye kikao, dosari iko wapi, ili waje na taarifa ambayo itakuwa inaweka bayana kwamba tumefikia hapa kwa sababu tulikubaliana tufanye hivi sote kwa pamoja, ama nani alikosea, turekebishane. Hiyo taarifa itakapokuwa imepatikana, watakuja kutusomea kwenye chama hiki hiki kipi ambacho tutataka wanachama wote wa AMCOS waitwe waje na viongozi waitwe waje. Na viongozi, fanyeni uongozi ulio wazi, msifanye uongozi wa kuficha ficha. Hizi fedha sio za kwenu, sio za kwako, ni za wakulima. Wakulima wakiacha kulima tumbaku, wewe AMCOS yako haipo. Hata nauli unazotumia kwenda kule mjini hutazipata. Kwa hiyo mkulima asikatishwe tamaa kwa mahesabu yasiyoeleweka, afahamishwe mchakato mzima, auelewe na hana shida. Lakini tusipoelewa, mtu yote hawezi kukubaliana. Tumbaku oye! Sasa huu ni msimu wa kilimo. Wale wote ambao wana madeni tuyafuatilie mashamba yao kikamilifu. Fuatilieni nyendo zao kikamilifu, kwamba wamelima tumbaku na wanaitunza tumbaku ili wasirudi kutuingiza kwenye madeni tena, kwenye kulaza deni. Tuna mvua ya kutosha, tuna mbolea ya kutosha, tuna kila kitu, tuna ardhi ya kutosha. Sasa asiwepo mvivu na mzembe. Msitumie mbolea hii kuiuza eti mpate hela za sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Hapana, hii ni ya kuweka mashambani.
Anayetaka mbolea ya mahindi, Mheshimiwa Rais ameshatoa pembejeo za ruzuku 70,000, 80,000, unapata mbolea yako safi, unaweka, usiende kuvizia. Sasa tunakuwa wakali. Tukibaini kwamba kuna mbolea ya tumbaku imewekwa kwenye mahindi kwa shamba lolote, huyo tutamkamata, tutachukua hatua. Hata wewe umechukua mbolea ya tumbaku, usiende kubadili kwamba sasa ni ya kwangu, nenda kuweka kwenye mahindi. Ukiweka kwenye mahindi hayo umeshaharibu mfumo mzima. Ya tumbaku imechukua ya zao la tumbaku ifanye kwa zao. Una ekari 2, chukua mbolea ya ekari 2. Usitake ya mbolea ya ekari 4 ukauze mifuko mingine. Halafu unauza kwa 50,000 tu, si hasara hiyo? Hasara. Tunataka uzalishaji. Na ukizalisha kingi kwa tija unapata fedha nyingi. Kwa hiyo onyo kali kwa viongozi wa AMCOS, kamwe msirudie kufanya mipango ya juu kwa juu bila kuwahusisha. Hakikisheni kila mwanachama mmemwalika, amesaini, ameridhia, na hicho mnafanya kwa sababu mmekubaliana.